Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, meneja wa habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally amesema klabu hiyo bado ina imani kubwa ya kutimiza malengo yake msimu huu kwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la CRDB Bank. Lakini Ahmed amesema licha ya Simba kuishia hatua ya nusu fainali mara tatu katika michuano mbalimbali iliyochezwa katika mikoa ya Mwanza, Mtwara na Manyara, bado wanaamini safari hii mambo yatakuwa tofauti kutokana na sapoti kubwa wanayotarajia kuipata kutoka kwa mashabiki wa Arusha. Ameeleza kuwa Arusha imekuwa eneo lenye kumbukumbu nzuri kwa Simba katika nyakati muhimu, jambo linalowapa matumaini makubwa ya kufuzu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Lakini kwa mujibu wake, ushirikiano wa hamasa na wa mashabiki itakuwa silaha muhimu katika kufanikisha lengo hilo. Simba imeendelea kupigania mataji mawili yaliyobaki msimu huu. Kama watanufaika kuchukua yote mawili, basi angalau moja lazima lirudi Msimbazi kutokana na ubora wa kikosi tunachokiona. Ameongeza kuwa michuano ya kombe la shirikisho imefikia hatua muhimu ikiwa imebaki na michezo miwili pekee kabla ya kutoa ubingwa. Hivyo wachezaji pamoja na benchi la ufundi wanajipanga kuhakikisha wanafanya namna kuweza kupata kombe hilo. Lakini mbali na masuala ya uwanjani, Ahmed amewahamasisha wanasimba wa Mererani kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuchukua kadi za wanachama. Amesisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kuimarisha klabu. Pia ameahidi kufuatilia kwa ukaribu zoezi hilo ili kuhakikisha kila mwanasimba anapata nafasi ya kushiriki katika maendeleo ya timu yake. Ameongeza kuwa michuano ya kombe la shirikisho limefikia hatua muhimu ikiwa imebakiwa na michezo miwili pekee kabla ya kupata ubingwa. Hivyo wachezaji pamoja na benchi la ufundi wamejipanga kuhakikisha wanamaliza safari hiyo kwa mafanikio. Simba inaendelea kupigania mataji mawili yaliyobaki msimu huu. Kama watafanikiwa kuchukua yote mawili, basi angalau moja lazima.